Majeshi ya Urusi yameendelea kusababisha maafa makubwa nchini Ukraine baada ya usiku wa kuamkia leo Jumamosi Machi 5, 2022, majeshi hayo kuupiga vibaya mji mdogo wa Irpin uliopo kilomita kadhaa kutoka mji mkuu wa Kiev, ambapo takriban watu 100 wanahofiwa kufukiwa na vifusi baada ya makombora ya Urusi kuharibu vibaya mji huo. Watu wengine 49 wanahofiwa kupoteza maisha katika mji wa Borodyanka na wengine 33 katika mji wa Chernihiv kufuatia mashambulizi makali kutoka kwa majeshi ya Urusi yaliyofanyika kuanzia hapo jana na kuendelea usiku kucha wa kuamkia leo. Katika picha zilizogusa hisia za wengi, wanajeshi wa Ukraine wanaonekana wakiwa katika juhudi za uokoaji wa watu walionusurika katika shambulio la Irpin, ikiwemo picha ya mwanajeshi anayeonekana akiwa amekibeba kichanga alichokiokoa kutoka kwenye kifusi cha nyumba za kiraia katika mji huo. Umoja wa Mataifa umeeleza kuwa uchunguzi wake umebaini kwamba Urusi imetumia mabomu hatari ya cluster katika mji wa Chernihiv ambapo yamezuiwa na umoja huo kutumika katika uwanja wa vita, madai ambayo yanakuja siku chache baada ya mamlaka nchini Ukraine kuishutumu pia Urusi kwa madai ya kutumia mabomu ya vacuum ambayo nayo yamepigwa marufuku. Licha ya madhara ya mashambulizi katika makazi ya raia kuonekana waziwazi, Rais wa Urusi Vladimir Putin ameendelea kukanusha taarifa za majeshi yake kuwapiga raia, ambapo hapo jana amekanusha madai kama hayo yaliyotolewa na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Mashambulizi hayo yanakuja kufuatia mashambulizi mengine hapo jana yaliyokilenga kituo cha kuzalishia umeme kwa nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia, ambapo pia Urusi imekanusha kufanya shambulio hilo lililoibua hofu kubwa ya kuanza kuvuja kwa mionzi ya nyuklia na kusababisha madhara makubwa ya muda mrefu kwa wakazi wa mji huo. Balozi wa Urusi katika Baraza la Umoja wa Mataifa amekanusha taarifa za majeshi ya Urusi kushambulia kituo hicho cha kuzalisha umeme kwa nguvu za nyuklia ambacho ni cha kwanza kwa ukubwa barani Ulaya, ingawa Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea kuituhumu Urusi kwa kitendo hicho alichokiita kuwa cha kigaidi. Meya wa mji wa Mariupol naye ameonya kwamba huenda mji huo ukaharibiwa kabisa kutokana na mashambulizi makubwa yanayoendelea kufanywa na majeshi ya Urusi tangu juzi katika mji huo. Wakati haya yakiendelea, wanadiplomasia kutoka NATO, Umoja wa Ulaya na Muungano wa Mataifa saba yenye nguvu duniani G7 wanatarajiwa kukutana leo Jumamosi kwa dharura kujadiliana kuhusu hali inavyoendelea nchini Ukraine. Urusi pia inashutumiwa kubana uhuru wa vyombo vya habari katika kutoa taarifa za kinachoendelea katika mzozo huo, ambapo mashirika ya habari ya BBC, Deutsche Welle, Radio Free Europe, Radio Liberty na mitandao ya Meduza na Facebook ikipigwa marufuku nchini Urusi kwa kile kinachoelezwa na serikali hiyo kuwa ni ukiukwaji wa maadili ya uandishi wa habari na kueneza propaganda za kuichafua Urusi. Inaelezwa pia watunga sheria nchini Urusi wamepitisha sheria mpya ambapo waandishi wa habari atakayekutwa na hatia ya kusambaza habari za uongo kuhusu vita hiyo nchini Urusi atahukumiwa kifungo cha mpaka miaka 15 jela. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba ameibua madai mazito kwamba wanajeshi wa Urusi wamewabaka wanawake takriban 11 katika mji wa Kherson ambao unashikiliwa na majeshi ya Urusi, ingawa wameshindwa kutoa uthibitisho wa tuhuma hizo. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.